Naitwa Lameck Yoram Mjira, katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mbeya Vijijini. Nafikiri unanifahamu. Lakini pia nimekuja na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Mbeya Vijijini. Lakini mwenyekiti pia ameongozana na wajumbe wa kamati ya siasa. Tunaye ndugu yetu,
Naitwa William Sumwali, mwenyekiti wa umoja wa wazazi. Pole sana.
lakini pia tunaye ndugu yetu Amos
Baba nako nauli jana wewe ulienda kwa nauli,
Kaliali Msuli, ni mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Isota.
lakini nauli ya stani ni shilingi 20,000, 30,000 unayo tena, nasikia umechukua shilingi 20,000, na maana utakuwa unatumia kwenye ndimi au ina matumizi mengine ambayo yanasaidia hapa nyumbani.
Tumekuja tu kukuona, pole pole sana Asha. Lakini kabla sijamkabisha mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi, naomba nikupe tu pole Asha, na naomba tu nichukue nafasi hii ya kukushukuru wewe nesi kwa jinsi huduma yenu mnayoitoa.
Baba na mwenyewe unaona ndugu yangu, hata kwenye matatizo huko nitakapoharibu mimi ndio
Endeleeni kuwa wazalendo. Tumekuja tu kukupa pole dada yetu Asha, kama matatizo yamekukuta, najua tu ni mpango tu wa Mungu, lakini pole sana.
kwa hiyo mimi nilikuwa nakuomba uwe na hela, sio unachukua shilingi 30,000 hapana.
Na mimi kama katibu mwenezi tu wa Chama cha Mapinduzi, na sisi tumechukua tu jukumu kwamba tuje tukuone.
Utarudisha lini? Uliwahi rudisha hela? Lini uliwahi rudisha?
Naomba tu nichukue nafasi hii ya kumkaribisha tu mwenyekiti wangu wa chama, nafikiri ndiye atakayekuwa na habari zaidi. Mwenyekiti wa chama akiwa kama yupo, sisi mara kwa mara wenezi hatusemi sana. Mwenyekiti wangu, karibu sana.
Asante. Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu mwenye wingi wa rehema ambaye leo ametufanya kuwepo hapa tumuone huyu mgonjwa wetu, lakini tunasema Mungu asante kwa maana ya kwamba leo baada ya kufanyiwa operation na madaktari wetu wanaendelea na kumhudumia dada yetu. Nipende tu kuwashukuru wadau wote wa jimbo langu la Mbeya Vijijini kwa kila mtu aliyejichanga na kutoa chochote kwa dada yetu hapa na mpaka alipofikia. Na napenda nimshukuru Mheshimiwa mbunge pia ambaye mara kwa mara akiwasiliana pamoja na madaktari kuhakikisha dada yetu anapona. Mimi kama mwenyekiti wa wilaya, baada ya kulipata na mimi pia niwahusisha baadhi ya viongozi tulipokuwa tunazindua kadi za electronic tarehe 19 mwezi uliopita, na kweli baada ya kusema pale, wajumbe wale waliguswa, kwa aliye nacho chochote aliguswa. Basi tukasema leo ndio siku pekee ya sisi kukuona, maana ilionekana kwenye operation. Sasa tukasema ukitulia basi vizuri, tunapofika utambue na watu wanaokuja ni wakina nani. Niseme dada yetu, tunaendelea kukuombea kwamba Mungu awabariki madaktari, lakini Mungu akubariki mwenyewe, aendelee kukutunza na kuhakikisha unarejea katika hali yako ya kawaida. Lakini kubwa tumseme kwamba Mungu aendelee kubariki. Na siku ile wajumbe wale kwenye uzinduzi wa kadi za elektroniki walijichanga kiasi kichache, walisema leo niwakilishe kama mwenyekiti wa wilaya kwa niaba na wajumbe wachache wa kamati ya siasa ambao ninao hapa, 160,000 na shilingi 60,000. Kwa niomba nikukabidhi hizo fedha ili angalau zikusaidie mchango ule ambao popote pale unapoona kuna shida, naomba tu kaa, usiumie mamangu, kaa pale pale. Pole sana mama, pole. Basi usilie, tuko pamoja mamangu, pole, nyamaza mama. Nikushukuru sana, bariki sana, asante kwa ninao muujiza ulionao dada yetu. Pole sana dada yetu, Mungu aendelee kukusaidia. Lakini Watanzania wanakuombea, wana jimbo letu la Mbeya Vijijini wanakuombea. Na nipende kushukuru na vile vikundi mbalimbali ambavyo vimeweza kujitoa kwa hali na mali.
Niseme Mungu awaendelee kusaidia na awaponye, awasaidie ili waendelee kutusaidia pia, kwa sababu dada bado anaendelea kwenye matibabu. Tusiwe na kikomo kumchangia, tuendelee kumsaidia ili dada yetu akapate kupona. Baada ya kusema haya, nipende kushukuru dada yetu, tunaomba tukuache salama na tuseme Mungu akusaidie, tunakuombea sana. Asante sana. Nashukuru sana. Asante mama, pole sana.
Asangalwisye Adamson. Shukuru mwenyekiti wa chama kuja kuniona mimi. Nawashukuru, sina la kuongea. Mungu awabariki. Asante sana. Asante.